Yes, sasa unaambiwa kwamba dawa sio kama chumvi. Karibu tena Chimboni, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC, kama kawaida yangu niite mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini, Vida Mswazi, Vida Mswahili. Sasa bwana, tunafahamu kuna mbingi ambazo zilishawahi kutokea way back hapo nyuma kuhusiana na Rayvanny pamoja na ndugu yake Harmonize, kwamba kuna tetesi ambazo zilitrend sana mitandaoni kwamba Rayvanny alikuwa anatoka kimapenzi na mtoto wa Kajala Masanja, na tukaona paka Harmonize na Kajala waliungana kwa pamoja kipindi hicho, wakati penzi lao limetaradadi kinomanoma, wakaenda hadi polisi na Rayvanny aliweza kuitwa na akahojiwa kwa muda mrefu sana na hatimaye aliweza kuachiwa kwa dhamana. Hilo tuliliona na watu wengi wakazungumza mengi. Sasa hivi bwana, sakata linaloendelea ni kati ya Harmonize, naye inasadikika kwamba anamhitaji kimapenzi mtoto wa Kajala Masanja. Sasa hizo ndo zinazosemekana sasa hivi. Sasa leo ndugu yetu Rayvanny bwana ameweza kuposti picha ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram huko na kuandika waraka mzito kidogo. Wanazengo alinipitishia hili Mswahili mapema kabisa na kuniambia kwamba Mswahili, ili umeliona? Nikaambia he, hili jipya kabisa. Sasa Rayvanny aliposti huko kwenye Instagram yake picha ya Harmonize na kuandika waraka ambao unasomeka hivi: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my brother. Akamtagi Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kudhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angalia wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Akaeka vialama vya kuuliza. Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako, na kampuni gani inakubali fedhea hii, na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa wa mama? Akaweka alama ya kiulizo. Akaendelea Rayvanny kutililika na waraka wake. Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa kama wanawake ambao ni mama zetu, wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na wa. Kwa hiyo huu ndo ujumbe ambao aloandika Rayvanny kwenye ukurasa wake huko wa Instagram. Sasa baada ya Rayvanny kuposti hili, tukajua kwamba Konde atajibu, na mpaka sasa hivi bado hajajibu chochote. Lakini pia Rayvanny aliweza kutuma text ambazo zinasemekana kwamba Harmonize alikuwa anamtumia sasa mtoto wa Kajala Masanja, yani Paula. Na hizo unazoziona hapo zinapita kwenye screen yako ndo posti ambazo Harmonize alikuwa na chat na Paula mtoto wa Kajala Masanja. Tunaona hii posti inasema kwamba hapa anasema tutaongea ukirudi, I promise. Sasa huyu ni Paula ameandika. Konde akamjibu, nikirudi utakuwa moshi, narudi next week. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi, na anasema kwamba kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Sasa hizo ndo chatting ambazo Harmonize alikuwa anamtumia mtoto wa Kajala Masanja Paula, na hicho ambacho ndo kinachosemekana kwamba wawili hawa kutengana mpaka hivi sasa. Na tunafahamu kwamba Kajala yuko zake huko Dubai anaendelea kula zake bata. Sasa wewe mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi vuguvugu ambazo zinaendelea huko Instani kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize?
Drop your comment kule YouTube, basi tutapita nazo, ila usiache kusubscribe, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa mwanasheria kutoka huko kwetu Swahilini, Vida Mswazi. Good day. Yeah.